Mwaka 2018 wakala wa Pacome Zouzoua alikuja kwangu akitaka mchezaji wake aje kuitumikia klabu yetu. Tukasaini nao mkataba. Siku tatu baadaye, mama, dada wa Pacome pamoja na wakala wake wote walikuja ofisini kwangu kwa mara nyingine, na mara hii waliniletea taarifa ya huzuni kwamba baba wa Pacome amefariki. Na kabla ya kufikwa na umauti alikuwa hafahamu kuwa mwanaye alisaini ASEC. Hivyo walihofia kwamba ingeleta shida, kwani mzee wake alikuwa shabiki wa African Sport ambao ni wapinzani wetu wa jadi, na alikuwa haipendi ASEC Mimosas. Baada ya kunieleza kuhusu msiba, nikawapa pole na nikasikitishwa sana, lakini mwishoni nikawauliza, kwa hiyo kwa nini mmekuja wote ofisini? Wakanijibu kwamba walikuja kurudisha fedha zetu tulizompatia kijana wao kama ada ya usajili. Nikawakubalia, tukavunja mkataba na Pacome akawa mchezaji huru. Baada ya kuachana naye alikwenda kujiunga na FC Gano, na baada ya hapo akasajiliwa African Sport. Na ilipopita miaka michache nikaja kuambiwa kwamba Pacome anahitaji kuonana na mimi. Nikamkubalia, ila nikamwambia aje na mama yake tena. Wakaja ofisini tukaongea. Mama akampa baraka zake zote, na baada ya hapo akasaini mkataba wa miaka 3 kututumikia. Ila nilimwahidi kwamba muda wowote ikitokea klabu nyingine ikamhitaji, sitosita kumwacha aende akatafute riziki pengine. Msimu wa 2022-2023 mkataba wake ukawa umebakisha mwaka mmoja kabla haujafika tamati. Ila kwa bahati nzuri akaja wakala wake akiwa ameongozana na kiongozi mmoja wa klabu ya Young Africans ya nchini Tanzania. Tukaongea biashara na tukakubaliana kila kitu, nasi tukamwachia aende Yanga. Usajili wa Pacome kwenda Young Africans pekee ndio tuliopata faida ya malipo, lakini upande wa wengine wote waliosajiliwa kwenda huko walikwenda bure baada ya kutamatika kwa mikataba yao baina yao na sisi. Hayo ni maneno ya rais wa klabu ya ASEC Mimosas Bwana Roger Kwenin kuhusu dili la uhamisho wa Pacome Zouzoua kwenda Young Africans. Ni upi mtazamo wako juu ya maneno ya rais huyo? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.